Ujenzi katika maporomoko au katika sehemu yenye mteremko mkali au land terrain ambayo haiko flat ni ujenzi ambayo unakuwaga na changamoto nyingi, lakini pia ni ujenzi ambao unahitaji ubunifu na utaalamu wa ziada. Hapa tulipo tunaendelea na ujenzi wetu ambao upo katika mteremko mkali sana maeneo ya hapa Goba. Nadhani Goba mnaifahamu hali ya mazingira ilivyo. Kwa hiyo tulichofanya tumeikata hii ardhi mara mbili. Hichi ni kipande cha chini, hapa tumekata, maanake hii bado tutaitem kama basement. Basement inahesabika kama basement iwapo urefu wake ni 2/3, yani 2/3 ya urefu wake iko chini ya ardhi, iko chini ya ground level, natural ground level. Hiyo tunaita basement. Kwa hiyo ya chini hapo itakuwa basement kwa sababu unachokiona hapo hicho ni kifusi, lakini upande huu hiyo ni ngema tumeilima na grader. Kwa hiyo hii ya chini inayojengwa hapo itakuwa basement, na tumefanya hivyo kwa sababu ya terrain ya land ilivyokuwa, ilikuwa ni na mteremko mkali. Kwa hiyo ili kutumia kiwanja hichi effectively na vizuri bila kumharibia, kumpa hasara mteja, lazima tutengeneze basement.
Anapenda vinanda sana.
Hapa juu ni basement nyingine, na kama nilivyosema basement ili iitwe basement maana yake urefu wake 2/3 ya urefu wake inatakiwa uwe chini ya ground level. Kama unavyoona kule mwisho kabisa, ile ndio ground level tuliikata ili tuweze kupata basement yetu. Tayari tushajenga msingi, tushashindilia kifusi. Tunachofuatia hapa baadaye ni kupanga mawe, na tukishapanga mawe maana yake tutatengeneza slab ya kwanza ya chini hapa, then tutamwagia nguzo, na baada ya kumwagia nguzo tutakuwa tumetengeneza basement iliyokamilika. Tukimaliza basement maana yake ndo tutaanza ground level. Tutaanza floor ya kwanza ya ground na tutafanya floor ya pili ya ground, na mradi wetu utakuwa sasa unaanza kueleweka. Kama unavyoona tunaendelea taratibu, lakini kwa umakini mwingi. Ni kutokana na challenge ya iliyopo kwenye hii site, inahitaji utulivu, inahitaji ubunifu. Tunaenda nakuta kuna kitu na kulingana na mambo yalivyo inabidi tukirudie, tukibadilishe kwenye kuchora. Hayo ni mambo ya ujenzi. Ukiwa umeshirikisha consultants, maana yake unafanya kazi vizuri na kwa uhakika. Karibu Swahili Builders.